Nashukuru sana ndugu mtangazaji, nitumie nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa na afya njema kukutana leo ili tuweze kueleza tukio muhimu kabisa katika mkoa wetu wa Pwani na katika nchi yetu ambalo linaenda kutokea kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu. Tutakuwa na wiki ya uwekezaji na biashara na itafanyika kuanzia tarehe 5 mpaka 10 pale Kibaha katika viwanja vya stendi ya zamani Maili 1 tutafanya hapo, na tunatarajia hiyo wiki ya uwekezaji na biashara tutakuwa tuna maonyesho ya viwanda, lakini tutakuwa tunaonyesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mkoa wa Pwani. Utakumbuka mkoa wa Pwani ni mkoa mkubwa ambao kwa kweli unafanya vizuri katika uwekezaji upande wa viwanda. Mpaka sasa mkoa wetu una viwanda takriban 1460 na viwanda 90 kati ya hivyo ni viwanda vikubwa. Na mkakati wetu ni kuhakikisha tunaendelea kuvutia uwekezaji wa kuwekeza katika viwanda vikubwa, lakini pia tuhakikishe vile viwanda vidogo na viwanda vya kati vinakuwa. Hiyo itaonyesha kwamba kweli mazingira yetu sio tu tuna mazingira, sera nzuri za kuwakaribisha wawekezaji, lakini tuna mazingira bora kabisa ambayo yanawezesha viwanda kukua na kupata tija. Sasa mkoa wa Pwani ulifanya mara ya kwanza maonyesho ya viwanda mwaka 2018, ukafanya mara ya pili mwaka 2019, lakini hapa katikati tumekuwa na changamoto za maradhi ya korona na mambo mengine, kwa hiyo hatukuweza kufanya, na sasa hivi tunafanya kwa mara ya tatu. Na safari hii tumesema ni wiki ya uwekezaji na biashara. Hatukutaka kusema viwanda tu, sababu tumeona viwanda inakuwa na wigo mdogo, kwa sababu kuna viwanda lakini kuna uwekezaji, fursa katika upande wa uchumi wa buluu, kuna uwekezaji katika mifugo, kuna uwekezaji katika kilimo. Kwa hiyo kuna mambo mengi zaidi ya viwanda. Na maonyesho ya mwaka huu, hii wiki ya uwekezaji na viwanda, tarehe 8 tutakuwa tuna kongamano litakalojadili mambo ya uwekezaji. Tunatarajia litahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, wawekezaji wakubwa. Tunatarajia vile vile kupata wageni kutoka nje ya nchi, lakini tutakuwa na wataalamu wabobezi ambao wataendesha mada mbalimbali na kusimamia uendeshaji wa kongamano hilo siku ya tarehe 8 mwezi wa 10. Sasa mimi niseme ni fursa njema kabisa. Matarajio yetu ni kupata washiriki 520 na watembeleaji kadri takriban 15,000. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, jitihada yake ameyofanya, jitihada kubwa ya kutafuta wawekezaji, kuvutia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Matunda yake tunaona katika mkoa wa Pwani. Tumepata wawekezaji wengi sana, na tunasema hii wiki ya uwekezaji na biashara itakuwa ni fursa sasa kuonyesha jinsi gani jitihada za Mheshimiwa Rais zimeweza kuzaa matunda, jinsi gani sera nzuri za uwekezaji za nchi yetu na zenyewe zimeweza kuweka fursa ambazo ni za kuvutia na kuwezesha viwanda kukua. Lakini itakuwa ni fursa vile vile kwa upande wa wazalishaji kuonyesha bidhaa zao, na wengine watapata masoko na kujua wapi wanaweza kupata malighafi. Lakini tutaonyesha teknolojia mbalimbali na kutakuwa kuna mifumo mbalimbali iliyo bora kabisa ya kuwezesha kukuza uchumi na kuwezesha kuboresha uwekezaji katika nchi yetu. Maonyesho haya tumeandaa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa SIDO kanda ya Kusini Mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Lindi na Mtwara, lakini tumeshirikiana na wenzetu wa TanTrade. Tunawashukuru sana wenzetu, ni wazoefu katika mambo haya. Kwa hiyo tumeshirikiana nao na tuna timu inayohusisha taasisi zote za serikali, taasisi wezeshi ambazo wajibu wetu ni kufacilitate biashara, kuweka mazingira bora ya uwekezaji. Lakini tuna sekta binafsi na tuna jumuiya za wafanyabiashara. Kwa hiyo tuna wigo mpana zaidi wa ushirikishwaji. Ni maonesho yanayofanyika katika ngazi ya mkoa, lakini tumejitahidi tuweze kupata sura itakayoweza kutoa taswira ya jinsi gani nchi yetu Inafanya jitihada kuboresha wawekezaji na kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni eneo bora kabisa la uwekezaji. Na sisi tunasema mwaka huu kauli mbiu yetu unasema mkoa wa Pwani ni mkoa sahihi kabisa kwa uwekezaji na biashara. Tujenge viwanda kwa uchumi endelevu na ajira endelevu. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Kwa hiyo unaona ni pana zaidi ya kiwango cha mkoa. Na tunaamini haya, tuna wiki ya uwekezaji na biashara itasaidia, itakuwa ni sehemu tu ya jitihada zinazofanywa na nchi yetu. Ni kama tunawakilisha mengi yanayofanyika katika mikoa mingine, lakini sisi tumesema tuanze na mikoa mingine na yenyewe inaendelea katika maeneo tofauti, ila tumeona katika mkoa wetu kwa kweli nguvu yetu kubwa iko katika uwekezaji na biashara. Na nimesema unaona tuna viwanda vingi. Mkoa wa Pwani tuna viwanda vinavyounganisha magari, kuna viwanda vinavyotengeneza magari kipo, lakini tuna viwanda kunatengeneza haya matenki ya mafuta kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tuna viwanda vikubwa vya marumaru, tuna viwanda vinavyotengeneza vifaa vya teknolojia kama hizi fibers. Tuna kila kitu utakachogusa kwa kweli, hakuna ambacho hakifanyiki Pwani. Tunakuwa na kiwanda kikubwa, tunasema hanging, tunatengeneza hanging glass, vioo vikubwa hivi kwa ajili ya kujengea, itakuwa ni cha kwanza kabisa. Na mkoa wa Pwani, niwafahamishe tu wananchi, ndio mkoa ambao sasa hivi pale Kwala tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameshaelekeza pale Pwani inaanzishwa Kwala Commercial City, na tunakamilisha master plan ya eneo lile kuanzia Vigwaza mpaka Kwala, eneo lote lile linakuwa ni eneo la kibiashara, na pale ndio inapatikana kongani kubwa kuliko zote katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, inawezekana ikawa katika Afrika nzima. Inakuwa itaanza na viwanda 350, lakini tuna kongani mbalimbali na maeneo ya uwekezaji karibu 23. Kuna pengine Kamaka pale jirani tuna viwanda 210, lakini tuna kongani ya Zegereni, tuna kongani ya Dundani, tuna maeneo ya Kivulini, mengine yako Mkuranga, tuna bichi nzuri sana maeneo ya uwekezaji, tuna bichi ya Paracha, tuna maeneo ya Mafia, lakini Bagamoyo pale vile vile kuna uwekezaji mkubwa sana. Tunafahamu tuna kiwanda cha Bagamoyo Sugar kimeanza uzalishaji, tuna ufugaji wa samaki wa kisasa, kampuni ya Tanlapia, uwekezaji wa takriban dola bilioni 19.5 na kimeshaanza uzalishaji. Kwa hiyo utaona maeneo yote. Na upande wa kilimo tuna mazao ya katani, ndio mazao ya kimkakati, tuna korosho, tuna ufuta, tuna zao la mua na zao la michikichi, lakini kuna mazao ya chakula, muhogo, mahindi na kadhalika. Na upande wa kilimo tumepata tija kubwa sana. Mwaka juzi tulivuna korosho tani 7,000 na asilimia 12 zilikuwa ni daraja la kwanza. Mwaka jana tumevuna tani takriban 16,000, asilimia 72 daraja la kwanza. Mwaka huu tunatarajia tani 20,000. Lengo ni kufikisha tani 36,000 inapofika 2025. Na utaona katika korosho mwaka jana tumepata bei nzuri karibu 2400, na upande wa shilingi ya Tanzania, upande wa ufuta tumefikia bei ambayo haijawahi kufikiwa, shilingi 3,090 kwa kilo. Ni historia kwa upande wa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo unaona tunaongeza tija kwenye kiwango cha uzalishaji kwa hekta, lakini pia ubora wa mazao yenyewe, na unaona hata soko na lenyewe bei yake inakuwa nzuri. Lakini tuna maeneo vile vile ya upande wa ufugaji, mifugo, ng'ombe, na pale Pwani tuna viwanda viwili machinjio hizi abattoir. Tunao ya Tanchoice inayomilikiwa na mwekezaji binafsi, lakini kuna nyingine pale Kibaha mji halmashauri inayomilikiwa na halmashauri ya Kibaha kwa ajili ya kuongeza thamani katika mazao ya nyama. Kwa kweli tumejipanga vizuri, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, alieleza nia yake ya kuhakikisha mkoa wa Pwani unakuwa mkoa wa kimkakati, na alieleza nia yake kwamba atahakikisha anatupatia nishati, anatupatia miundombinu ya barabara na maji ya kutosha, na amefanya hivyo. Kwa kweli sasa hivi kuna miradi mingi sana kwa ajili ya kuboresha umeme, kuhakikisha kwamba umeme unaopatikana unakuwa ni umeme wa uhakika, lakini unakuwa ni umeme wa kutosha. Lakini vile vile tunaona maji, kuna jitihada kubwa imefanyika, tayari ameshatoa pesa kwa ajili kwenye bwawa la Kidunda lililopo Morogoro pale italeta maji mpaka Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunategemea pale Rufiji tutakuwa tuna bwawa pale, tutapata maji bwawa litazalisha maji lita milioni 7.5 kwa siku. Upande wa barabara amefanya kazi kubwa sana. Tuna ile barabara, tuna mradi wa Kibaha Mlandizi Chalinze Morogoro Expressway umeshatangazwa njia nne kutoka Kibaha mpaka Morogoro, mbili kwenda mbili kurudi. Lakini tunaona daraja limekamilika la lami la mita 510, thamani ya bilioni 74. Tunaona kuna barabara inayotoka Horohoro inakuja Pangani, inakuja mpaka Mkange, inakuja mpaka Makurunge, inafadhiliwa na ADB, iko tayari imeshaanza kujengwa. Lakini kuna barabara ile inatoka pale Tamko kwenda Mapinga, ile yote inawekwa kiwango cha lami, na tunafahamu kwamba kuna jitihada zinaendelea. Barabara inayopita viwandani pale Zegereni kilomita 12.5 tayari inaanzia Madafu mpaka inakuja kutokea Misugusugu, tayari mkandarasi yuko site. Barabara inajengwa kutoka Vigwaza kwenda Kwala, pale kuna bandari kavu na hizo kongani tunazosema za viwanda, thamani ya bilioni 38 kwa zege inakamilika. Kwa kila sehemu Mheshimiwa Rais Samia, tulikuwa tunapata zamani umeme kutoka Chalinze, lakini tunajenga substation nyingine, serikali inajenga Mkuranga ya bilioni 59, inajenga substation nyingine Zegereni ya bilioni 25, inaongeza uwezo wa substation ya Mlandizi. Kwa hiyo hata swala la umeme litakuwa limekamilika, na tunatarajia ifikapo mwezi wa kwanza mwaka 2023 pale mradi mkubwa wa Nyerere Hydropower Project ambao uko Rufiji na sehemu ya Morogoro, substation kubwa ya kusambaza umeme ule iko pale Chalinze. Mwezi wa kwanza mwaka ujao tutapata megawatt 1000. Sehemu ya megawatt hizo zitakwenda Dodoma, nyingine itakuja itaunganika na line ya Kinyerezi, lakini tutapata umeme kwenda Bagamoyo na mwingine utakuja pale Mlandizi. Kwa hiyo niseme kwa kifupi, hatutakuwa na changamoto nyingine. Tunapambana kuhakikisha kwa kweli tunapata uwekezaji wa kutosha ambao ni fursa ya kuongeza kutoa ajira kwa wananchi, ni fursa ya kupata bidhaa ambazo zitatusaidia katika kuboresha maisha yetu na kuboresha uchumi wetu, lakini serikali itapata kodi na wananchi watakaoajiriwa pale watapata ujuzi, kwa sababu wawekezaji wanatumia teknolojia mpya na ambazo hazipatikani kiurahisi. Kwa hiyo itakuwa ni fursa sana kwetu kwa mkoa wa Pwani kuhakikisha kwamba sasa nchi inafunguka na Mheshimiwa Rais anafanya vizuri. Tunajua kuna changamoto ya migogoro ya ardhi, lakini niwahakikishie tu tunafanya kazi kubwa, tutaitatua, tumeendelea kuitatua kwa kasi. Sasa hivi tumeunda timu ya pamoja. Nishukuru sana viongozi wa Jeshi la Wananchi pamoja Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na viongozi wa Jeshi la Wananchi. Tuna timu ya pamoja inayohusisha viongozi wa jeshi, lakini na kamishna msaidizi wa ardhi kanda mkoa wa Pwani na wataalamu wengine kutatua migogoro yote kati ya kambi za jeshi na wananchi, na itafanya kazi kwa muda wa siku 52. Imeshaanza kazi na wanaendelea. Ndani ya siku 52 migogoro yote kati ya wananchi na jeshi itakuwa imeshapatiwa ufumbuzi. Lakini tuna timu ambayo inahusisha wataalamu kutoka mkoa wa Pwani na wizara na mikoa tunaopakana nayo kwa ajili kutatua migogoro ya mipaka kati ya mkoa wa Pwani na mikoa mingine, na tumeshaanza kati ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, tunaenda vizuri. Sasa hivi tumebakiza migogoro mitatu hivi ili kuondoa migogoro yote ya mipaka kati ya mkoa wa Pwani na mikoa mingine, lakini migogoro kati ya wilaya wilaya na vijiji kwa vijiji. Na tuna timu inayoshughulikia migogoro kati ya wananchi kwa wananchi na wananchi na taasisi. Tunaendelea vizuri. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Angelina Mabula, wiki mbili zilizopita ameshatoa taarifa, ameshatoa ripoti ya wizara kwa ajili ya kutekelezaji kwa kazi iliyofanywa na timu ya wataalamu kuondoa migogoro mkoa wa Pwani, na tunaendelea kufanya hivyo, na tutahakikisha migogoro kati ya wakulima na wafugaji nao tunamaliza. Serikali imetupa fedha nyingi. Tumeshapata fedha kwa ajili ya kufanya mipango miji katika wilaya ya Bagamoyo, halmashauri ya Bagamoyo tumeshaanza. Tumepata vile vile halmashauri ya Chalinze, tumepata vile vile kwa halmashauri ya Kibaha mji, na tunatarajia kupata fedha kwa ajili ya kupima kisiwa chote cha Mafia Ili tuweze kuondoa migogoro, tupate maeneo ya wawekezaji, maeneo ya wafugaji, maeneo ya wakulima, maeneo ya uchimbaji wa madini. Tuhakikishe sasa pwani inakuwa ni pwani tofauti, na niwahakikishie tunakwenda kuibadilisha pwani. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali pamoja na chama tawala, kwa sababu hii tunayotekeleza ni sera ya chama pamoja na wakazi wa mkoa wa Pwani. Asanteni sana kwa